Na Kobis. Jana palikuwa pana kipa la Afcon golini. Alikuwa hayupo Kobis pale, kama unaweza wakaa mita 50 ukapiga shuti mpira ukaingia tu wenyewe kambani. Jana alikaa pale Hussein Masalanga, kipa mwenye rekodi nzuri Morocco. Kina Brahim Diaz, Ashraf Hakimi wakiwa wanakwenda kunywa chai kwenye kempu ya Morocco. Miongoni mwa stori zao ni kumjadili Hussein Masalanga. Kwanza uwezo wake wa kudaka, pili uwezo wake wa kurusha. Jana amekutana na watu wa Pamba. We mtu akajadiliwe na Brahim Diaz, aje asumbuliwe na James Mwashinga kweli apige kule mita 50 ingie. Nikamwambia Mwashinga, wewe mchezaji mzuri, una mashuti, ila subiri Kobisi akae golini, sio kwa leo ambako yuko Hussein Masalanga. Kwa hiyo Pamba wakatae, yani ni vyema wakawahi kuwaambia watu kwamba mnachotupa ni kizito, kifanyeni nyie.
Bwana Ali, Kevin Nashon Naftali kabla ya mechi alitamba sana na wewe ukasema mtatumia maneno ya Kevin Nashon Naftali.
Yeah.
Aliwasaidia?
Kevin ametusaidia kutumotivate kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye hadhi ya timu ya taifa. Anapotoa statement lazima na nyie msikilize vizuri. Kwa hiyo tulikaa tukasema Pamba itakuwa wamejiandaa katika kiwango cha juu sana, sisi tupunguze makosa, twende na concentration kubwa, tupambane nao tupate matokeo. Na tuliambiana mechi ya Prison, kama unakumbuka, KMC Complex, dakika 10 za kwanza tulikosa goli mbili. Kwa hiyo miongoni mwa mpango kazi mwalimu aliosema tuwe na concentration ya juu kutumia nafasi zinazopatikanika mapema. Ndio maana Alan Delima Okello mapema tu akaweza kutumia nafasi akamwekea Mudathir na simu zikaita. Mudathir ameshuka hapa, ameniahidi kwamba msimu huu iwe jua iwe mvua, Yanga atakuwa bingwa naye ataondoka na kiatu cha ufungaji bora. Ana goli 7 sasa hivi. Mudathir Yahya amenihakikishia hapo kwamba iwe jua iwe mvua, msimu huu Yanga akiwa bingwa anaondoka na kiatu cha ufungaji bora. Goli 7 zimekaa na anaendelea na hiyo shughuli inshallah.
Kwamba anageuka kuwa striker.
Dube tulikuwa tumekaa naye hapa, ashapita, tulikuwa tumekaa Dube na Duke, tukawa tunaambia wewe pona taratibu, usiwe na haraka.
Ashapita.
Yaani usijiwaishe, taratibu pona. Mfumo tuliotengeneza sasa hivi pale mbele pale, Dube anaweza akaa nje hata mwezi mzima na vipigo vikaendelea. Sasa mfumo huu tukiweka vizuri, ile mashine ikirudi Prince Dube, mashine ile ikirudi Depu, ndio itakuwa balaa sasa. Unaelewa, afu hamna mtu wa kufunga, tunachanganya viungo wetu pa. Mashine zikirudi pale juu pale sasa ndio itakuwa balaa zaidi. Ndio maana tumwambia nyie msiwe na haraka, poneni taratibu, kazi wataifanya kina Delima hawa, kina Okello, yuko Pacome pale Zouzoua, yuko Mudathir, wataendelea kufunga inshallah mpaka mtakaporudi mpewe kijiti chenu.
Ali, hivi karibuni ulisikika ukisema utamuomba rais wa Yanga arudi tena katika usajili. Kauli yako ambayo wengi walichambua walitafsiri kama unamtoa lawama katika usajili huu kwamba hakufanya yeye, kuna mwingine ambaye amefanya, kwa sababu usajili huu unaonekana ufanye vizuri tofauti na miaka 2 au miaka 3 iliyopita. Kwa lugha rahisi unasema Yanga inasumbuliwa na standard yake aliyoweka misimu miwili iliyopita na sasa hivi.
Hiyo ndio kauli. Unajua hata msimu huu, umeona msimu huu, msimu umeonekana mgumu sana kwa sababu ya Yanga yenyewe. Yaani Yanga ndio amefanya pia msimu umekuwa mgumu. Tungekuwa kwenye ubora wetu mzunguko wa kwanza, tungetafuna zile mechi vizuri. Maana yake saa hizi gap ingekuwa 12, 15. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo tulivyo angusha alama ndo tumetengeneza ugumu kwenye msimu. Lakini kwa timu nyingine zilivyo msimu huu ambao ndio mnasema ni washindani wa Yanga, wako dhoofu hali, wamechoka kwelikweli. Ni sisi Yanga wenyewe, kama ambavyo mnashindanisha Yanga ya msimu huu na msimu uliopita, ndivyo hivyo Yanga ya msimu huu inavyofanya msimu huu pia uonekane mgumu. Lakini tungekuwa kwenye ubora wetu mzunguko, yani kama hivi unavyoona tulivyojipata mzunguko wa pili hapa, tungekuwa na kasi hiyo michezo mitano ya mzunguko wa kwanza, saa hizi gap ilikuwa 15, tuko pale kileleni. Lakini kwa sababu tuliangusha alama, tuliangusha alama, tuliangusha alama, matokeo yake ni nini? Tumefanya mpinzani amehisi kwamba anaweza akachukua ubingwa. Lakini tungeweza kushinda michezo ile mitatu ambayo tuliangusha alama ya Azam, TRA na Mtibwa, ni pointi 9 zile. Tungeweza kukaza tukashinda kwenye ubora mkubwa, ilikuwa 9 ongeza ni 12 tayari Sheikh.
Ilikuwa tupo kileleni na discussion ya msimu kwamba una ushindani isingekuwepo. Kwa sisi Yanga tunatambua daraja letu na tunapambana tufikie kwenye daraja hilo kila inavyoitwa leo. Niwashukuru sana wanachama na mashabiki wa Yanga waliotoa maoni kipindi ambacho timu kama inayumba yumba hivi, viongozi ni wasikivu, yamefanyiwa kazi. Tulikuwa tuna struggle viwanja vya away, tumeenda away tumeshinda goli 3, na naamini inshallah huu utakuwa mwendelezo sasa wa kushinda katika viwanja pia vya ugenini kwa margin kubwa ya magoli.
Kuhusu usajili wa msimu, nani kafanya?
Nyie wachambuzi mnatuchanganya. Kuna wakati mnasema vilabu hivi vizingatie weledi. Makocha waachiwe vitu 100%. Na hii nilizungumza kwa uelewa mkubwa wa football. Bahati mbaya tu watu hawakunielewa vizuri. Kocha duniani kuna aina mbili za sajili. Kuna kocha kupendekeza maeneo, yani technical department ikapendekeza position kwamba naombeni winga anatumia mguu wa kulia, naombeni midfielder anayepiga miguu yote miwili, mwenye kimo, anapendekeza position. Alafu kuna usajili, technical department inapendekeza mtu, mimi namtaka mtu fulani. Kila timu duniani ina staili zake. Sisi Yanga staili yetu ilikuwa kocha anapendekeza maeneo, alafu viongozi wanakwenda kuchukua watu. Nikasema kiongozi anapokwenda kutafuta mtu anakuwa na faida zaidi, kwa sababu anajua mazingira ya huyo mtu, akija hapa ana adapt vipi kwa haraka. Kocha anaweza kuleta mtu au technical department ikaleta mtu, huyo mtu akaja kustruggle, mzuri, lakini akastruggle na mazingira anayoyakuta hapa. Kwa mimi ombi langu ilikuwa staili yetu ya zamani irudi, makocha, technical department wote wapendekeze maeneo ya kuimprove, alafu engineer Hersi Ali Said atoke mbele kama alivyotoka mbele akatuletea wachezaji bora kwelikweli kwenye timu yetu, atoke tena mbele akatuletea hao watu. Ndio lilikuwa ombi langu, sio kwamba wachezaji waliochukua ni wabaya, ni wazuri, ila mazingira. Huyu Allan Okello imemchukua miezi 2 mpaka 3 kuadapt. Naelewa vizuri, kuadapt yani mazingira ya ligi, environment za wapinzani walivyo, pitches ziko vipi, inamchukua muda. Depu inabidi mchukue muda kwa sababu ndio mara ya kwanza anakuja, mtoka Ureno akaenda Europe, amekuja hapa. It take times mchezaji mzuri pia kuadapt. Inaweza kutokea papa akaja hapa kawasha, lakini it take times mchezaji ambaye sasa ukiwa kiongozi unajua okay, huyu una detail nyingi unauliza ukiwa na kusajili mchezaji, okay, huyu huku napokwenda kumtoa huyu vitu gani huwa anapendelea kufanya? Sio jue nyinyi mnajua usajili ni numbers tu za uwanjani. Vitu gani anapendelea kufanya nje ya uwanja, maisha yake yakoje? Hasa kama unamkuta mtu ni mtu wa starehe, yupo Ghana, akija Sinza, yupo Kumasi, usipofika Kumasi vumbi lile namna ile, na mtu ni mtu wa starehe, mtu wa bata. Haya, kaja Tabata, una expect kuna football hapo? Sema, msiseme vitu hivi ni mjadala. Mimi nitegemea mngefanya mjadala mpana wa kujadili kwenye picha kubwa. Wanakuja wachezaji wazuri, mifano iko mingi hapa, wameingia wachezaji wazuri, sio Yanga tu, timu nyingi wameingia wachezaji wazuri, wakitoka tu huko wanapokwenda wanakushaini. Yes, sajili ni gambling, lakini sometimes kuna details inabidi uziendee zote. Mazingira ya Tanzania tunajuana. Ndio maana kwa mfano mdogo tu, mchezaji yupo anatoka katika taifa ambao unamwangalia hivi, unaona huyu mazingira yake ya nje ya uwanja, akija Dar es Salaam huyu akaanza kupata DM 4 5 6 7, boli lama. Kwa mnajikuta mmeinvest hela nyingi, mchezaji mzuri, lakini hamkuwa mnajua background yake vizuri na mazingira ya hapa Tanzania. Ndio maana ikatoa kauli ile, na ile kauli nitakwambia imesaidia pia viongozi wengine kudiscuss. Hawajasema tu, na wao pia wameamua kufanya mijadala huko kwamba tuifanyeje, tuiwekeje, na sio dhambi. Ukienda sasa hivi Leicester City, department ya ufundi inapendekeza position, alafu scouting team ya Leicester inaleta mapendekezo ya wachezaji watatu mpaka wanne. Au viongozi wanaanza kuangalia budget. Yaani unapewa midfielder wanne. Wakati wanamsajili N'Golo Kante, Leicester City walikuwa na option 4 za eneo lile, Lakini Kante alikuja kwa sababu pia ya budget. Okay, aba huyu unapewa na wale scouting report yako bwana, wako wanne ambao tunaamini unaweza kucheza hiyo nafasi, wanakupa report wale scouting team yako. Alafu uongozi unaangalia katika wanne yupi anamudu bajeti yetu. Kwa hiyo sio Yanga itakuwa ya kwanza, sio Azam itakuwa ya kwanza, sio timu yoyote duniani. Ndio mfumo uko hivyo, unachagua. Ndio maana Ruben Amorim amekwenda Manchester, one of the recommendation ambao alisema nasajili mimi, sio napendekeza, nasajili mimi ninayemtaka. Alikuta mfumo huko pale bwana, hapa kuna mtu anaitwa fulani, anaitwa fulani, anaitwa fulani, hao ndio watashika masuala ya usajili. Lakini yeye alisema ili mimi ni sign, nipeni pia mandate ya kumleta ninayemtaka. Ndo kaleta wale watu, yeye hayumo, katuachia matatizo Manchester. Sasa hizi Carrick atupambania turudi. Mimi pia Manchester imeniuma, katuletea watu wake, mfumo wake solekaeleweka pale. Ruben Amorim kaondoka, sasa hizi Bruno Fernandes karudi pale Shinteni. Boli inatembea itembei. Sasa yeye katuletea mfumo sio Ruben nani Bruno sio kiungo katikati huku, mambo hayaeleweki. Kwa hiyo sometimes hivi ni mijadala mikubwa ambayo nitegemea watu waichambue kwa picha kubwa. Lakini kwa sababu nilimtaja tu Engineer Hersi, mjadala ukaama. Mtetee bosi wake, akutetee wewe basi. Mtu ananipa mshahara simtetee, akutetee wewe sasa ndio fly.
Ali, unaweza kusema Mwanza ni sehemu salama kwa Yanga Afrika?
Ali,
Mwanza sio sehemu salama, Mwanza ni nyumbani kwa Yanga. Sisi tukifika Mwanza, Pamba anakuwa timu ya ugenini, Yanga anakuwa ndo timu ya nyumbani. Na jana tumelidhihirisha sisi Mkirumba. Mashabiki, hichi kitu hamjakinotice bado. Mashabiki wa Pamba wote ikicheza Pamba na Azam wanabakia kwenye timu yao. Mashabiki wa Pamba ikicheza Pamba na Simba wanabakia timu yao. Ila Yanga ni timu ya wananchi wote, include hao Pamba wenyewe. Kwa hiyo wanakuja kushangilia. Jana hakuwa shabiki hata huyu mmoja wa Pamba jukwani, wote, hata wale wa Simba ambao huwa wana tabia ya kuizomea Yanga, kama amezaliwa Mwanza, ni ndugu zake Damaro wamekuja kumshangilia kijana wao jana. Hakuna ambaye alishangilia timu tofauti na Yanga Mwanza. Jana uwanja wote ulikuwa ni kijani na njano na watu wanaimba kivumbi na jasho. Kwa hiyo Mwanza sio sehemu salama. Mwanza ni nyumbani kwa Young Africans Sports Club, nyumbani kwa Mohamed Damaro, na jana amekutana na ndugu zake vizuri, wameenjoy kweli.
Mjomba wake anasemaje kwanza?
Mjomba wake ametuambia anataka kuja kuangalia mechi ya Mbeya City hapa. Kwa hiyo tunamfanyia logistic na Damaro naye asiwe baili, ampe nauli mjomba wake aje aangalie game. Tulimhoji na sisi mjomba vipi, akasema zamani mama na nini na nini upande wa kikeni, stories zikawa ndefu, tukabasi sawa, haina shida. Uzuri wamekutana. Tulijua Damaro atamkataa, lakini walivyokutana wakasalimiana, wakapeana kidogo historia, basi tukasema kumbe huyu ndugu.
Wakapeana historia,
Na tulikuwa tumesha Damaro, kumbe mambo haya gini basi tu utafutaji. Ni utafutaji. Yaani gini ndio inabidi walalamike saa hizi. Damaro ni utafutaji tu wa maisha, ni Msukuma pure, tumethibitisha jana. Kakutana na mjomba wake na kaongea naye. Mambo ya gini yale mambo ya mpira tu hayo. Tafuta riziki na kubukia gini sijui. Lakini ni Mtanzania Msukuma pure.
Ali, mwenyekiti anasema, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba anasema wako serious kwenye
Sasa huyu unaona huyu mwenyekiti
wa bodi.
Kuna tofauti ya viongozi wa mpira na hawa ambao unawasema. Watu wanataka matokeo, timu inapata sare, wewe unaitisha press conference kujadili uraia wa mtu eh? Timu inataka ubingwa, wewe unaita press conference unaanza kujadili uraia wa mtu. Tena nilisahau ndugu zanguni, niliposti, wewe kwa nini uniuliza hili swali? Ushindi wetu wa jana, nilipost jana, ushindi wetu wa jana ni maalum na ni zawadi ya pole kwa mzabuni mmoja wa jezi anayesimangwa kila siku kwa sababu ya hela zake na huruma yake. Na mimi ni mshauri, basi lake likija awauzie, wale sio watu. Kama mchezaji mmoja tu wameanza kumkataa, basi likija aidha awe anakaa mlangoni, Kapombe 500 panda, so nani 500 panda, awachajishe nauli. Akienda hivi hivi atakumbuka maneno yangu. Ili sitanii na mshauri mzabuni wa jezi, basi lako likija, hawa washaonyesha sio waungwana, sio binadamu, wauzie au lifanye kama town trip. Akipanda mtu kata kichwa nauli, baadaye utanikumbuka. Kama watu mchezaji mmoja tu Baba wa watu kampa na gari, leo wamemkataa. Wachezaji wote ni wabilionea, wake kakataa, huyu sio wa kwako huyu. Kibaba basi. Sasa mimi sio wa kwako kweli. Jamani, mtu cha kwake msifi. Mbona wakati anatoa hela mlikuwa mnamposti? Bwana usajili kakamilisha fulani. Alafu sio kama imepostiwa pembeni kwenye kurasa yao wanamsifia. Katuletea mtu mashine. Kaja mtu mwingine kamuongezea mtu mkataba, huyu wa zamani tena hafai. Binadamu.
Kwa nini kwa hivyo?
Basi likija baba yangu nakushauri. Sijawahi mimi kumshauri huyu mzabuni. Sijawahi na sijawahi kukutana naye. Tuseme kama mimi kaniokotesha, hapana. Kwanza hana hiyo hela kuniokotesha. Basi likija tafadhali kwenye mkataba karekebishe. Basi na wakodisha. Kama hawana hela kulikodi, kaa mlangoni mwenyewe, kula kila kichwa. Kipanda matola lete hela. Akija nani sijui nani lete hela. Selemani Mwalimu lete hela. Kama hawana hela waache hata vibegi vile va njumu watavipitia baadaye. Muhimu hela yake irudi. Hawa sio watu.
Unadhani kwa nini maneno yamegeuka?
Sisi tayari hapo wanamtoa kwenye mfumo hapo. Kaa pembeni wewe. Tulia wewe.
Hii nani ya kasi?
Eh?
Hii nani ya kasi?
Sijui mimi ila inaonekana kama wanampunguza hivi. Basi hilo. Mtu kazungumza basi miezi 6, iliza iliza iliza. Siku likifika utasikia hapo. Iliza sio la kwake. Ah, halo. Ah, binadamu nyinyi wala shukrani. Ah, binadamu wala shukrani sana. Mtu katoka mchezaji kamleta kutoka mbali. Kamleta hapa, kampa nini? Maisha mazuri, gari zuri. Sasa hizo wanasema sio mchezaji wake. Ah. Sikacheza juzi kaka. Mechi zipo nyingi. Kuna mechi ya jana, leo tarehe 9. Napumzika 10, kesho napumzika 11 mechi nyingine. Kwa wanacheza wote wao sio na haraka kaka. Kesho kutwa mechi nyingine ipo. Mechi ijayo na TMA. Baada ya TMA tuna mechi na Mbeya City. Mbeya City tunakwenda kombe la Muungano, tukirudi dabi. Tarehe 3. Hii ratiba mapema tuifahamu, usizime data hapo. Tunakwenda mechi na TMA tarehe 11, tuna mechi na Mbeya City, alafu tunaenda Muungano. Tukirudi Muungano dabi tarehe 3. Inshallah. Refa sasa wao wakae vikao. Wachaguane. Kama ni ndugu yangu Ahmed Ally atapewa kibendera achukue. Sisi Yanga tumeshajipata sasa hivi. Yaani hatuna msalie mtume tena. Gari hili lishawakia kwenye gia afu lipo kwenye mlima linashuka. Wao watakaa department yao wachague nani aje kuwa center referee. Watachagua wao majina, wapendekeze mtu ambaye wanamwamini kuliko wote duniani, wampe filimbi. Alafu sisi tutaingiza timu pale tarehe 3. Na pia uwanja wasihangaike sana. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pap pap pap, sisi tutaenda pale. Hii mzunguko wa pili tuliwaambia kila goti litapigwa na kila milio mtaisikia. Bado kuna mlio mmoja na utafuta na utakuja. Nilikwambia.